Sana. Yesu akiwa enzini, mambo safi sana, mambo safi sana, mambo safi sana. Safi.
Moto lao, moto lao, moto, moto, moto.
Moto, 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 moto lao, moto, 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 moto wa Roho Mtakatifu, tunawasha moto jioni ya leo, kila pande inaondoka, kila kwarwa rehema Yesu.
Endelea kuachia moto, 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 moto. Moto, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao. Watu waliokufa kuachie, waachie maisha yako, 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 waachie maisha yako.
Watu waliokufa wakuachie, watu waliokufa wakuachie, wakuachie kwa mamlaka jina Yesu, wakuachie kwa jina Yesu, wakuachie kwa jina Yesu, wakuachie kwa jina Yesu.
Out,
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema.
out, out. Toka, achia maisha yake.
Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba.
Huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba, huyu Mungu ni Baba. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo poa poa, mambo poa poa, mambo safi, mambo safi sana, mambo safi sana. Yesu akiwa enzini, mambo safi sana, mambo safi sana, mambo safi sana, safi, mambo safi sana, mambo safi sana. Yesu akiwa enzini, mambo safi sana, mambo safi sana, mambo safi sana.
Lakini siku ya leo ya kuomba kusafisha njia njiani, kusafisha njia njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tutazungumza kwa habari ya safari, ya safari ya maisha yetu sisi. Tunaposema safari, kuna njia watu wanapita. Tunaposema safari, kuna njia magari yanapita ili watu waweze kufika katika ile safari iliyokusudiwa au mahali tunapotaka kwenda. Siku zote tunapokuwa na njia ambayo sio nzuri, miundombinu inakuwa sio mizuri, hata kufika kwetu kunakuwa ni shida, au kufika kwa hiyo gari inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini Yesu anazungumza kwa habari ya kwamba yeye ni njia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana Mtakatifu ile sura ya, tukianzia na sura ya 14 na ile mstari wa 6 kwanza. Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 na ile mstari wa 6. Yohana Mtakatifu ile sura ya 14 mstari wa 6. Neno linazungumza kwa habari ya Yesu mwenyewe, anasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu anasema akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anajitambulisha, anazungumza akisema kwamba yeye ni njia na kweli na uzima, na anasema kwamba mtu hawezi kufika pasipo yeye, hawezi kuona uzima wa milele pasipo yeye. Katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura 18 mstari wa 6 kwanza, anasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia. Yesu ni njia ya kweli na uzima. Ndio maana anasema yeyote hawezi kufika isipokuwa yeye. Ndiye anaweza kusababisha mtu huyu akafika katika njia ya uzima. Kuna njia ya uzima wa kiroho ambayo Yesu anaasisha, anasema Baada ya maisha haya kuna maisha yajayo. Na anajitambulisha, anasema mtu hawezi kufika mbinguni pasipo kupita kwenye malango ya kwake, pasipo kupita kwenye njia yake. Analitambulisha kanisa, analiambia kwamba yeye ni njia na kweli na uzima. Yesu si mwanadamu ataseme uongo. Kwa hiyo ndio maana anasema mimi ni kweli na uzima. Kwa anatambulisha, anasema yeye ana uzima wa ufalme wa mbinguni. Yeye ana funguo za uzima wa milele. Yeye ana ufunguo wa kufungua mahali ambapo kumefungwa. Yeye ana funguo wa kufungua mahali ambapo kuna changamoto. Ndio maana anasema hakuna mtu yeyote, awe wa dini yeyote, awe ni anaabudu sanamu, awe hana Mungu, awe hajui nguvu ya Yesu, anasema lazima kila mmoja atapita kwenye ile njia. Kila mmoja atapita kwenye hiyo njia. Hakuna atakayebaki hata mmoja. Ndio maana anajitambulisha, anasema wapendwa, lazima mpite kwenye njia yangu. Na yeye anasema yeye ni mti wa uzima, na watu wakimpata Yesu wanakombolewa kuitwa watu wa Mungu, wanaanza kuitwa wana wa Mungu kwa kupitia jina lipitalo majina yote. Ndio maana tunaona habari za Yesu Kristo. Hakuja kuzungumza habari ya dini, hakuja kuzungumza kwa habari ya madhehebu, hakuja kuzungumza kwa habari ya kuwabagua watu. Nilichoangalia kwenye Biblia, Yesu alikuwa anazungumza kwa habari ya uzima wa milele baada ya maisha haya. Akusema hivi, mkinifuata mimi nitawapa nini? Nitawapa chakula. Alianza na uzima kwanza wa milele. Anasema njoni wote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndio maana anasema yeye ni uzima. Mtu hawezi kwenda mahali popote, hawezi kufanya chochote pasipo huyu Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ndio maana anasema yeye ni njia. Kwa atakayepita kwenye hiyo njia yuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ana uzima wa milele, atabarikiwa katika kila jambo atakalolifanya, atabarikiwa katika kila njia atakazopita. Sikia, ukiwa na Yesu ndani ya moyo wako, njia yako ni rahisi, hutapotea njiani, hutapotea njiani. Safari ni ndefu sana wapendwa. Maisha ya mwanadamu yana kona, yana milima. Milima ni changamoto ulizo nazo leo. Milima ni shida ulizo nazo leo, au majaribu ya mtu alionayo leo. Lakini Yesu anatualika, anasema yeye ni njia, kweli na uzima, na anajitambulisha, anasema kwamba mtu yoyote hawezi kupita hiyo njia. Tunaona eneo ambalo linazungumza kwa habari ya njia ya uzima. Mtu yoyote hawezi kupita kwenye njia hii kama yuko kinyume na mapenzi ya Mungu. Na tunaangalia katika habari za utumishi wa Yesu Kristo alipoanza kuifanya kazi yake hapa duniani. Habari alikuwa anasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umefanya nini? Umekaribia. Na hizo habari alizokuwa anasema kila siku, tubuni maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hajazungumza kwa habari ya madhehebu, nimesema. Hajazungumza kwa habari ya dini, hajazungumza kwa habari, alisema kwamba tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, wapendwa. Hiyo ndio habari ya Yesu Kristo. Na kuna portion ambazo kwa akizitoa katika kuhubiri ili ajitambulishe, aliwafufua wakina Lazaro waliokufa, wakina binti Yairo waliokuwa na changamoto, aliwafufua. Waliokuwa wagonjwa waliponywa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba watumishi wahudumu, watoto hao wasikae hapa, wanaweza kupamia kamera, wanaweza kaweka vizuri, wakakaa sehemu nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Usione shida kumtoa kwa sababu umepewa hiyo kazi ya kuangalia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa tunaona habari za Yesu Kristo. Kazi yake ilikuwa ni kuponya, kuponya na kuwafungua waliofungwa kwa habari ya kufunguliwa kwao, na kutangaza mwaka wa Bwana na kusema kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Huo ndio ujumbe aliokuwa akisema Yesu. Ule mstari wa 6 wa 7 anasema hivi katika Yohana 14 mstari wa 6 na wa 7 anasema, kama mngalijua mimi mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena Mmemwona. Mstari wa 8 anasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Uliyeniona mimi amemwona Baba, basi wewe wasemaje, tuonyeshe Baba? Mstari wa 10 anasema hivi, Yesu anamwambia, husadiki ya kwamba mimi ndimi, mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi ninayasemi, nisiyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Ukisoma ule mstari wa 13 kutoka tafadhali Yohana Mtakatifu sura 14 sura 13 anasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo mtalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Anajitambulisha kwa habari ya uzima. Anasema ukiomba jambo lolote kwa jina la Baba na ukaunganisha jina la Yesu Kristo wa Nazareti, anasema atalifanya. Kama ukiomba mkate atakupa mkate. Kama ukiomba fedha atakupa fedha. Kama ukiomba afya njema atakupa afya njema. Ndio maana anasema nitalifanya jambo lolote utakaloliomba, mimi nitalifanya, maana wamenitumainia mimi, maana wameniheshimu mimi, maana wamejua nguvu yangu. Yesu anasema lazima atalifanya ili Baba atukuzwe katika yeye, ili Mungu aonekane katika Yesu, ili Yesu atukuzwe katika Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Ndio maana anasema nitalifanya jambo lolote ambalo taliomba katika roho na kweli. Nataka niseme kwamba watu wengi sana wamekuwa hawaamini, hata wakiomba hawaamini kama Yesu anaweza akafanya jambo jipya. Kusoma neno ni eneo jingine, kuomba ni kipengele kingine, kuamini ni kipengele kingine, na kupokea pia ni kipengele kingine. Kwa sikia, watu wengi sana wanaomba vizuri, wanapofika kwenye eneo la imani, imani inagoma, imani inakataa kupokea. Maana imani imezoea akili zake, imani imezoea kuona nini, anazitegemea akili zake, hana imani. Anaomba vizuri sana, anapofika kwenye eneo la kupokea anasema najua nimeomba kwa muda mrefu, mambo hayabadiliki, mambo ni yale yale, acha tu niendelee kuomba, siku Mungu akipenda basi nitapokea tu. Lakini sikia, nataka nikwambie kwamba Biblia inatuambia sasa, ukiomba neno lolote kwa jina la Yesu Kristo atalifanya saa hiyo hiyo. Atafanya kwa wakati na majira. Imani yetu au imani yako inasababisha muujiza wako ili uendelee kubarikiwa, ili uwe karibu na Yesu. Jinsi unavyoamini viwango vya kumjua Mungu zaidi, vya kumjua Yesu, ndivyo ambavyo unakaribia katika kupokea, ndivyo unavyobarikiwa katika kuinuliwa. Unacha viwango vyako vya kuchukua baraka zako vinategemeana na umbali wako na Yesu katika swala zima la imani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Na hapa anazungumza yeye ni njia. Hiyo ni njia ya kiroho. Jambo lolote utakaloliomba, amini kwamba Yesu amefanya. Analofanya kwa manabii atafanya na kwako. Anafanya kwa mitume na wainjilisti na wachungaji atafanya na kwako. Anayefanya kwa watu wa namna fulani atafanya na kwako. Imani kwamba uamini kwamba ninamwomba Bwana Yesu sitapungukiwa, mambo yatakuwa super. Nikiomba jambo lolote atafanya kwa wakati na majira. Unajua kuna wakati mwingine tafakari maombi yako, toka nimeanza kuomba nimefanikiwa au sijafanikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya kuelekea mbinguni au katika safari ya wokovu wako wa kutafuta uso wa Bwana, njiani kuna watu watakucheka, kuna wengine watakuona mshamba, kuna wengine watakuona kwamba umechelewa, wengine watakuambia umekosa muda wa kufanya, watu wamekosa kazi, ndio maana anahangaika hangaika na maombi. Lakini wao wanacharazwa na mapepo, hawalali sawa sawa, wanateswa na mandoto mabaya, wanahangaika, wanateswa. Nani mjanja? Mjanja aliyefanya nini? Aliyoshika njia ya nani? Ya Yesu. Tena.
Na watu wa namna hiyo ni wabishi kweli, wanaburuzwa na mapepo, wamelala ndani, wana changamoto, wana shida. Lakini nataka nikwambie kwamba Yesu anajitambulisha, anasema yeye ni njia na kweli na uzima. Si mwanadamu ataseme uongo. Yesu akikwambia utakula samaki, utakula tu. Akisema utakula mkate, utakuja mkate kwa jina lake. Si mwanadamu ataseme uongo. Wanadamu wanaweza kusimama kwenye safari ya maisha yako, wakakuloga kwenye malango, wakakutoa wamemwaga damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu ya mtu, na hata wanatuma roho za mauti. Lakini nataka nikwambie kwamba hiyo ni safari, isikusumbue. Maana safarini wako wataabishaji kwenye njia yako, wako vibaka katika ulimwengu wa roho ya giza, wapo wataabishaji, wapo kwenye safari yako, wako kwenye njia yako ya maisha, wanafuatilia maisha yako, hawalali, wanafuatilia njia ya maisha yako. Umeamkaje? Umeenda wapi? Unafanya nini? Una elimu gani? Una biashara gani? Afya yako imekaaje? Wako watu njiani wanataka kusubiria taarifa mbaya kwenye maisha yako. Sikia nikwambie, iko damu ya Yesu Kristo alianzisha kusudi la uzima, litaingia na ndani yako kwa jina la Yesu. Wanaloga kwenye malango ya nyumba yako, wamekuloga ili uvimbe miguu, wanashangaa wanakutana huko Marobo, huko sokoni unanunua vitu, maana usiku walitoa na makafara, wametoa na damu ya mtu ili uvimbe miguu upate shida. Wanashangaa wanatembea, mbona hajavimba tumbo? Wanaona uko mzima. Jamani, unajua wakirudi kwenye kikao wanasema twende Sumbawanga, Sumbawanga inagoma. Jamani, twende Nigeria, wao Nigeria inagoma. Jamani, twende sijui na wapi, twende kuzimu, kuzimu inawakataa. Maana ulifunga kwenye hewa, ulifunga kuzimu, ulifunga kwenye mbingu, iwakatae, kila nchi iwakatae. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliokombolewa na damu ya Yesu hawateswi, hawatikisiki. Wana ushuhuda ndani yao, wana ushuhuda ndani yao. Sikia nikwambie, Yesu anasema habari ya uzima wa milele. Yesu anasema habari ya njia. Anasema yeye ndiye njia, ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo hajazungumza habari ya udhehebu. Yesu hajasema dhehebu la mtu. Hajazungumza hapa kuna upako, hapa kuna hila. Anasema yeye ni kweli na uzima na njia. Ukimpata yeye umepata upako, umepata maradufu, unabarikiwa kwa kila kitu. Sikia nikwambie, sheria ya mwanadamu isikusumbue. Haleluya. Asiwepo atakayesumbua sheria ya kwako ambayo imeingia ndani yako, sheria ya Yesu Kristo. Sheria isikusumbue. Simama na Yesu peke yake. Usiwaogope wanadamu. Wanadamu wana maneno, wanadamu wanatisha. Hujawahi kuona unakuja kwenye ibada ndio mtu anaingia, agent wa shetani anakaa kwenye mkeka, na tumekuja kupiga story, anasema leo tuongee. Siku zote aje. Sasa unajua nimekukumbuka kweli. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho wanakukwamisha mambo yako sije kwenye maombi. Au unapotaka kwenda kwenye mambo unasikia kichwa kinauma, unasikia mwili unauma, unajisikia vibaya, maana shetani hataki kuona unavuka mahali. Na hata wakati mwingine unasikia usingizi wa kulala, siku zote upate usingizi, unashangaa siku unachoka kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kumbe alikuwa kwenye saa ya kwenda kubarikiwa kwako, kumbe alikuwa kwenye majira ya kujiliwa kwako. Shetani anaona maisha yako, anaijua kesho yako. Lakini Biblia inasema kwamba Yesu ni njia, kweli na uzima. Njiani kuna vipingamizi, nimesema. Kuna watu wanataka ufe kabla ya wakati. Kuna watu wanataka upate aibu kwenye familia. Unajua kuna watu wengine wameumbwa kuwacheka watu tu. Yaani kazi yao ni kucheka tu.
Kazi yao ni kuona unaaibika. Kazi yao ni kuona kwamba usisonge mbele. Ukifanya maendeleo wao wanakasirika. Ukijenga nyumba hawajakuchangia hata bati wala tofali, wanakasirika. Hela sio za kwao, hela ni ya kwako. Hawajui umetoa wapi, umehangaika, hawajui umelala wapi, umefikiria vipi, umefanya nini. Yamkini umelala kazini, umekesha ili upate tofali. Wao wanakasirika. Mwanadamu huyo kwenye njia. Hao vidudu mtu waondoke njiani kwa jina la Yesu. Wakupishe kwa jina la Yesu Kristo. Wasiotaka maendeleo wakupishe, wasiotaka fanikiwe njiani wakupishe. Kuna watu wanakasirika wanapoona umepiga kitenge vizuri cha wakati yako safi, umeshona vizuri, umepiga na kiatu kizuri, basi unatembea kwa kuringa, maana una Yesu. Anasema lione linaringa, lione linaringa njiani. Sikia nikwambie tena, ringa ringa mpaka washangae. Ikiwezekana kesho tena wapigie pamba nyingine. Haleluya! Wako njiani wataabishaji. Kuna wengine hata kama umependeza hakubali kuona kwamba umependeza, lione linaenda kama linarudi nyuma. Si kuna watu wa namna hiyo, Anafikiri pendeza, wala wenyewe wanakuchambua, lakini wenyewe hawana hata cha kuvaa. Mwenye roho chafu hafanikiwagi hata siku moja. Anachunguza chunguza maisha ya watu njiani, wamekula nini, wamevaa nini. Hadithi yake ni mateso, ni shida, hana chakula, ana njaa, hafanikiwi. Maana yeye kazi yake ni kuchunguza, yeye ni wa shetani. Akishakuwa shetani hawezi kufanikiwa. Aliye wa shetani hawezi kufanikiwa hata siku moja, maana anachunguza watu njiani. Mmewaona leo wamefanya nini? Tuliwaona. Kuna watu wanakaa barabarani kuona kwamba umekuja umebeba nini kwenye mfuko. Yaani asipoona umebeba kitu nasikia raha, mpaka aone umebeba nini. Bwana Yesu asifiwe. Watabishaji lazima waachie njia yako, lazima waachie njia yako kwa jina la Yesu. Wanaofuatilia mipango yako huko njiani, Yesu akaseme nao. Nataka nikwambie jinsi ulivyo leo, hutakuwa hivi kesho kwa jina la Yesu.
Unaweza Yesu. Iwe sawa katika maisha yako kwa jina la Yesu.
Katika maisha yao kwa jina la Yesu. Wakati Robert Fana biashara, kuna watu unaota ndoto za mauti kila wakati, unaota ndoto za watu waliokufa. Njia yako ina roho ya mauti. Toka mwachie, toka mwachie mtoto huyu, toka mwachie mtoto huyu, toka mwachie mtoto huyu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Andaa mkeka mwingine kwa ajili ya roho ya mauti, roho ya mauti, out!
Kwa Mwachie kwa damu ya Yesu. Mwachie kwa damu ya Yesu.
Power, power of God, power of God, damu ya Yesu, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto lao, moto, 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 endelea kuachia moto, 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 moto lao, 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 kila roho ya mauti out.
Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto ulao. Moto, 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 moto. Moto ulao. Moto, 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 moto. Moto wa Roho Mtakatifu. Tunawasha moto jioni ya leo. Kila pande inaondoka. Kila falme unaanguka jioni ya leo. Moto.
Watu waliokufa kuachie, waachie maisha yako, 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 out,
Watu waliokufa kuachie, watu waliokufa kuachie, wakuachie kwa mamlaka jina Yesu, wakuachie kwa jina Yesu, wakuachie kwa jina Yesu, wakuachie kwa jina Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu inanena mema jioni ya leo, damu ya Yesu toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, mwachie kwa jina Yesu,
out, out. Toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake, toka, achia maisha yake. Na achilia roho saka, roho ya mauti, watu waliokufa wanaokutesa, naamuru achie maisha yako, waachie maisha yako.
ikuachie, yakuachie kwa jina Yesu, wakuachie kwa jina Yesu, wakuachie kwa jina Yesu.
Naachilia moto, achilia moto.
Moto, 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 tunawasha moto, tunawasha moto, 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 ikuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hatuna mawasiliano kati ya watu waliokufa kuanzia saa hii. Ninafuta, nafuta mawasiliano. Ewe roho ya mauti, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, na achilia ufunguliwe, pokea kufunguliwa.
Jina la Yesu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu.
Nyosha mikono juu.
Roho ya mauti, watu leo nafunga madhabahu zao, nafunga madhabahu zao, nafunga madhabahu zao kwa jina la Yesu.
Ikuachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jina la Yesu, wakuachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikuachie, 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 wakuachie, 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 wakuachie kwa jina la Yesu,
Waachie maisha yako, waachie maisha yako kwa jina la Yesu. Ninafunga madhabahu zao. Ewe roho ya mauti, toka mwachie, toka mwachie, toka mwachie. Roho ya mauti, watu waliokufa, wanaokula mimba yako, wanaokula mimba zako, hakuna kuharibu mimba, pepo la kuharibu mimba, toka mizimu, toka mizimu, toka kwenye kizazi, toka kwenye kizazi.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ikuachie, ikuachie, ikuachie.
Ewe roho uliokaa kwenye kizazi cha mwanamke huyu, egesha mkono tu. Oh, achia, achia kwa jina la Yesu.
Tunauwasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, tunauwasha moto kwenye hilo tumbo la kizazi, moto, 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 tunauwasha moto, tunauwasha moto, tunauwasha moto leo, tunauwasha moto, tunauwasha moto, tunauwasha moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto urao, moto, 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 tunatangaza kwa jina la Yesu.
Toka ewe roho uliokaa kwenye kizazi, unaokula watoto, unaokula watoto, unaokula watoto, hautamla huyu, hautamla huyu. Moto! Fire, fire, fire! Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, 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 moto lao, moto lao, moto lao. Ninatangaza kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Hakuna mauti tena.
Asante Roho Mtakatifu.